Tusalie Malindi. Mtazamaji, shughuli ya upasuaji wa maiti ya wafu wa Shakahola imeanza rasmi hii leo, na kati ya miili 10 iliyofanyiwa uchunguzi hii leo, 9 ni ya watoto. Cha kutamausha zaidi ni kwamba matokeo hayo ni kwamba wote waliangamia kwa kukosa chakula, huku miili ya watoto wawili ikiwa na ishara za kutiwa kitanzi kwa kukoseshwa hewa ya oksijeni na huenda walinyongwa kabla ya siku yao ya kuaga kufika. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Malindi.
Shughuli ya upasuaji wa maiti 109 iling'oa nanga Jumatatu ikiongozwa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor, na hapa habari za kuvunja moyo zikathibitishwa.
We only managed to do 10 postmortems. Of these 10 postmortems, the one body was of an adult female, and the rest were children. These children's ages were varying from 1.5 years to 10 years. Generally, most of them had features of starvation. We saw features of people who have not eaten. There was no food in the stomach.
Kumekuwa na madai ya viungo vya mwili kukosekana kwa waathiriwa maafa ya Shakahola, ila hadi sasa hakuna mwili ambao umeonyesha ishara hizo, ila tu kuna watoto wawili wanaoshukiwa kuuawa.
Two of them had what we call cyanosis. Cyanosis is a bluish discoloration of fingernails. And by inference, we will be able to say that cyanosis was caused by maybe asphyxiation at some time. So those are the autopsies we've done. We have taken samples for further tests, which include toxicology and DNA for the purpose of identification.
If any of our people have their organs missing, we'll tell the world. There is nothing we are hiding. That is the truth. And we'll have to find out why those organs are missing, who took them, and where. And therefore, this is a long and protracted process of accountability. I'm just praying for patience as we go step by step.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameelezea kwamba mwafaka utakaotolewa na tume ya idara ya mahakama baada ya uchunguzi wao utasaidia katika mikakati ya kuwachukulia hatua wote watakaopatikana na hatia iliyochangia mauti hayo ya halaiki. Hata hivyo, serikali pia imeahidi uwazi katika shughuli nzima ya upasuaji na hata operesheni inayoendelea Shakahola. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Peter Ndung'u pamoja na mkurugenzi wa upelelezi kitengo cha DCI Abdalla Komesha wataongoza upekuzi wa ndani na kuandama wote waliolegeza kamba kazini wakiwemo maafisa wa serikali.
A large number of our people met their death in such a cruel and inhumane manner. And any person along the path of accountability will have a date with destiny.
Upasuaji wa maiti unatarajiwa kuchukua muda wa wiki moja kabla ya shughuli ya fukua fukua kuanza tena Shakahola. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.
Asante sana Kevin. Mtazamaji kwa